Penda sana. Kwanza hiyo haikuwa rasmi. Kama alikatazwa, mbona yuko hapa? Haikuwa rasmi kusema tumekatazwa. Ni kwamba tu watu wanachukua vitu wanatengenezea headline ili vi trend. Iko hivi. Bongo Star Search tukienda kufanya usaili, mtu akiingia kuimba, tena naomba mnisikize kwa makini sana kabla hamjatuita sijui shindano la shetani. Sisi ni wa Mungu sana. Iko hivi. Mtu akija kufanya audition, mara nyingi wanakuja wanaimba gospel. Akiimba gospel anafanya vizuri, tunamwona ana sauti. Tunamuuliza, je, unaweza kubali kuimba nyimbo tofauti tofauti? Unaruhusiwa? Kwa sababu congregation zingine haziwaruhusu. Kwa hiyo tunawauliza, aki audition na nyimbo ya gospel tunamuuliza, tulikuuliza tukukuuliza, ulisemaje?
Sema ninaweza.
Ili tusiwakwaze tunawauliza, aya, umefanya vizuri kwenye gospel, unaweza kuimba nyimbo tofauti tofauti? Wengine wanasema hapana, kanisa yao haiwaruhusu. Kwa hiyo pale anaweza yeye mwenyewe anaweza akajitoa au nini. Kwa sababu gani tunawaambia hivyo? Kwenye BSS kuna assignments tofauti tofauti. Unaona, wanatakiwa kuweza kuimba genres tofauti tofauti. Gospel ndio maana wanaimba, wamo bado wanaimba, anaimba gospel, anaweza kuimba hivi kwa sababu tunatoa task kwamba hii wiki mnabidi muimbe nyimbo za Kiafrika. Hii wiki mnabidi mfanye duet. Hii wiki inabidi mfanye hivi. Kuna mwalimu anawachagulia nyimbo tofauti tofauti kutest talent zao. Kwa hiyo huwezi kuwa unaimba genre moja upendelewe kwamba wewe utabaki unaimba ile ile unaijua. Huo ni kama mtihani, haya ni mashindano. Kwa hiyo hiyo tangu mwanzo tunakuwa tumeshawaambia kwamba huko mbele itabidi uweze kuimba vitu tofauti tofauti, including that same gospel. Kuna watu wengine makanisa yao au huko wanakotokea hawana shida nayo. Unaona? Yani anaruhusiwa, anaweza kaimba. Wengine wenyewe anaweza kuona huku nitatengwa, labda haruhusiwi na hawaendi, hawashiriki sana. Lakini sisi hatujasema kwamba hatutaki gospel. Hatujasema hivyo na hatujawahi kusema hivyo. Washindi wetu watatu wote ni watu wa gospel. Twende Cassian, twende Asagwile, twende wengi. Lakini ukienda kwenye clips zetu kwenye YouTube, Asagwile aliimba nyimbo za Bongo Flava, Cassian aliimba nyimbo za Jim Reeves na nini na nini, wana versatility. Na katika vitu tukiwa tunaongea, tukiwa tunasema mtu wa kushiriki BSS anatakiwa awe na nini, mmoja wacho ni hicho kwamba you have to be versatile. Una uwezo, unabidi ubadilike, badilike. Naelewa? Bila hivyo inakuwa ni mteremko, sio tena mashindano. Kwa hiyo sisi tuna kanuni zetu za show yetu. Ehe. Tuna kanuni zetu. Unabidi uweze kuimba hivi, unabidi uweze kuimba genres tofauti tofauti. Lakini hatujasema hatumtaki mtu wa gospel. Hiyo mnatuwekea vitu ambavyo hatujasema. Kwa hiyo pale master alichokisema ni kwamba kama mtu hawezi kushiriki akubadilika, basi asishiriki, kwa sababu kuna mshiriki ambaye aliwekewa shinikizo na mtu ambaye alimruhusu aingie huku, akamwambia akiimba gospel ni kama atalanika. Umenielewa? Basi ndio master akasema kama inakuwa hivyo basi asije kabisa, kuliko kuja kupata laana ya bure au la. Lakini sisi hatuna shida. Sisi tunaangalia kipaji na akiweza kufaulu kwenye hii mitihani tunayowapitisha ambayo ni hizo themes ambazo tunawapa freshi. Na kuna gospel nyingi sana, hata ukienda club zinapigwa uongo uongo, zinapigwa samaki samaki, zinapigwa uongo, zipo. Haya, hapo vipi? Ehe, kuna hiyo zinaitwa inspirational songs, vitu kama hivyo. Jamani, mbona mnakuza vitu? Hamna mtu aliyefukuzwa, si huyu hapa. Huyu hapa anaimba nini? Si anaimba gospel. Hawa wote hawa. Kwa hiyo tunafanya tuseme duet. Suluhu hawezi kuimba gospel. Na huyu anaweza kuimba. Watafanyaje duet ambayo huyu anaimba gospel, huyu anaimba reggae?
Do you know what the duet means? Haya, ataimbaje duet wakati yeye ameganda tu na gospel, ataimba duet ipi? Na Suluhu yeye anaimba nani, sicheki na wowote. Ha? Hiyo combination inakuja. Kwa hiyo inabidi tutengeneze mazingira, na hiyo ndo msanii tunawajenga kuwa wasanii. Msanii ni mtu ambaye anaweza kuwa na genre zote. Akitoka kwenye mashindano anaweza kujielekeza anakotaka yeye, anaweza kujielekeza kwamba ni gospel, lakini amepitia mashindano, amejengeka kimashindano. Na wote inakuwaga hivyo. Sisi hatuna shida na gospel. Ehe, sawa.
Kwa miaka 15 kufanya hii kazi sio rahisi. Najua kuna mwaka mmoja hapa ulikuwa ulipita bila na nini.
Sio rahisi.
Nafahamu kuanzisha shindano ni kitu ya kwanza, lakini kwenye shindano wanakuja wahusika ambao wana character na tabia tofauti tofauti. Maanake unaweza pia kuweza kumanage tabia zao na kudeal nazo every day, which sio kitu rahisi. Hongera sana.
Asante.
Kupitia BSS pia tuliona mshiriki ambaye alijitoa akachukua pia headline. Anaitwa Abiudi. Alichukua headline sana. Wengine walipokea kwamba yawezekana judges ndo walikuwa sababu ya walimkwaza whatever and all that, kwa sababu mara nyingi huwa inaonekana hivyo. Yeye aliongea sana, tunatamani kujua upande wa BSS what really happened.
Alipotoka akasema yeye ni mkubwa kuliko BSS.
Akawa na meneja. Ni watu. Abiudi tunampenda sana. Tena mimi ndio nilimshawishi aingie kwenye BSS. Kwa sababu Abiudi mnamjua ni mtu ambaye anaimba saluni, saluni anatembea. Tunamjua muda. Watu wengi wanamjua muda kwenye masaluni, barabarani, wapi. So nini nikamuona sehemu barabarani alikuwa anaimba, nikamwambia shiriki BSS, unaweza kufika mbali. Tena mtu nilokuwa naye master akasema huyu hawezi kushiriki kwa sababu hayuko stable. Mimi nikampa nafasi, akasema atakuwa sawa. Abiudi hata leo angekuwepo hapa, alijitoa mwenyewe. Alijitoa mwenyewe, ghafla tunaona ana manager, hatujawahi kuona Abiudi ana manager na mzunguko yote ile na manager kweli. Kwa hiyo Abiudi in good faith alijitoa mwenyewe, alikuwa na issue zake na mpenzi wake. Na washiriki hawa unaweza mkawahoji kuhusu Abiudi, wote walikuwepo pale hawa wote. Unaona? Au nimpe mmoja aongelee.
Of course.
Haya, what happened to Abiudi? Usilembe sana.
Abiudi aliondoka kwa sababu ya simu ya mpenzi wake ambayo alikuwa na habari zake. Walikuwa na issue zao private. So walizungumza na baada ya kuzungumza Abiudi ikabidi aombe kuondoka kwa ajili ya kwenda kumuona mpenzi wake. So aliaga kwamba jamani, mimi naondoka, but haturuhusiwi kutoka kambini kuingia. So baada ya kuambiwa hilo alisema ana wish kuondoka tu regardless ya chochote ambacho kinaendelea. So he was allowed to go. Maanake ukiondoka it's off you go. That's all.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa na share naye room. Kwa hiyo Abiudi, we good with him. Aliamua mwenyewe kuondoka. Mpenzi wake alisema anaumwa. Alivyofika kule mpenzi akamwambia alikuwa amemiss tu.
Lakini jamii nyingine imezungumza.
Akataka tena kurudi, lakini sisi hiyo mchezo huu hautawezekana. Nilipigiwa simu sana na one of his people, ambayo sio hata manager, somebody. He felt bad kwamba he wanted to come back. Lakini inakuwa haiko fair kwa sababu haya ni mashindano kama unavyosema. Kwa hiyo si sehemu ya mchezo mchezo. That's how he left. Lakini aliondoka mwenyewe na aliongea kwenye kamera. Na mimi nilivyoambiwa na mkuu wa kambi kwamba anataka kuondoka, nikamwambia mruhusu aondoke kwa sababu huwezi kulazimisha mtu kitu anataka kufanya mwenyewe as long as sisi hatujamfukuza.